Nawakaribisha katika YouTube kujifunza Biblia, tujue ukweli wa Biblia. Tusome Biblia, tuielewe na tujue Biblia inamaanisha nini. Maanake kwa saa hii wahubiri wengi wako katika biashara, sio kufanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo nawakaribisha tujifunze Biblia. Na kile ninataka tujifunze ni kuhusiana na hali ya wafu. Maanake hali ya wafu imefanya watu wakamwabudu shetani pasipo kujua. Pale mwanzo katika shamba la Edeni, Mungu alifundisha fundisho lake ambalo linahusiana na mambo ya vile watu wataishi na imani yenye watakuwa nayo. Naye shetani akakuja akataka na yeye kwa sababu yeye alisema ataabudiwa mbinguni, hata hapa duniani anataka aabudiwe, na yeye akaweka utaratibu wake pia pale Edeni. Sasa tunataka kuangalia, je, tunaenenda katika njia zinazofaa za Mungu ama tunaenenda njia ambazo hazifai za shetani kulingana na maandiko? Manake maandiko ndiyo taa na inafaa kutumulikia na kuifuata kikamilifu 100 kwa 100. Kwa hivyo ningependa tuanze na kitabu cha Waamuzi. Tutaanza na Waamuzi mstari wake wa 10, mstari wake wa 13. Nasoma: lakini mmeniacha mimi na kuitumikia miungu mingine, basi kwa ajili ya hayo mimi sitawaokoa tena. Unaona Mungu amekasirika, amesema hatawaokoa watu tena kwa sababu ile maovu ambao wanafanya. Kwani ni maovu gani hii ambayo imefanya Mungu akasirike? Wacha tuende katika Biblia tuone nini hichi kimemkasirisha Mungu hata inafikia mahali anasema hatawaokoa watu kwa ajili ya uovu ulioko. Na unaona hata saa hii zile shida ziko, magonjwa nini nini na vitu nyingi ni hasira ya Mungu. Maana yake Mungu amesema hatawaokoa. Kwa hivyo anaruhusu yote ifanyike. Amempatia, anaacha shetani afanye yote ambayo anahitaji kuyafanya. Mwanzo 2:16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapoikula matunda ya mti huo utakufa hakika. Tunaona Mungu alikuwa ndio mwanzilishi wa mafundisho katika Edeni, na anaambia Adam and Eve, mkikula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na hakika mtakufa. Hilo ni fundisho la Mungu. Lakini kuna fundisho lingine ambalo lilikuja baadaye na lililetwa na shetani. Tumeona fundisho la kwanza limeanza na Mungu, nalo tuangalie fundisho la pili ambalo lililetwa na shetani. Tuone naye shetani alifundisha nini katika Mwanzo 3 mstari wake wa kwanza tutaenda hadi mstari wa 5. Haya, tutaanzia. Basi joka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti wote wa ya bustani? Mwanamke akamwambia joka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu asema, msile wala msiyaguze, msije mkafa. Pointi sasa iko hapa. Joka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Naona? Hakika hamtakufa. Naona? Mungu alisema hakika mtakufa. Naye shetani anarudia lile ile neno, anasema hakika hamtakufa. Mstari wa 5.
Maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Naona shetani ile njia amekuja nayo, amekuja na fundisho lake ambalo fundisho la Mungu lilikataza likaambia hakika mtakufa. Naye shetani akakuja akasema hakika mtakufa. Kile kile ambacho Mungu alisema ndicho nacho shetani amekuja nini? Amekuja nacho. Tuendelee, wacha tuangalie. Je, watu wanafuata ile mafundisho ambayo Mungu alisema hakika mtakufa? Ama watu wanafuata mafundisho ya shetani ambayo anasema hakika mtakufa? Nataka tusome kwanza Ayubu 14 mstari wake wa 14. Inasema hivi. Haya. Mtu akifa je? Mtu akifa, Ayubu 14 mstari wa 14. Mtu akifa je, atakuwa hai tena? Mimi ningengojea siku zote za vita vyangu hata kufunguliwa kwangu kunifikie. Tunaona hapa Ayubu mpaka sasa anaongojea nini? Siku ya kufunguliwa kwake. Kufunguliwa kwake kiaje? Amefungwa aje? Yaani yeye ashakufa, hawezi kufanya lolote. Huko ndio kufungwa. Kwa hivyo anaongojea kufunguliwa kwake ni siku ya ufufuo. Ndio manake anauliza, je, mtu akifa atakuwa hai tena? Tunaendelea kujifunza. Tunaona Ayubu anaongojea kufunguliwa kwake. Je, atafunguliwa lini? Atafunguliwa lini? Kwa sababu kukufa ndio kifungo chake. Kwa hivyo anaongojea kufunguliwa. Kufunguliwa kwake ni inafunguliwa aje? Wacha tusome Mathayo. Tutasoma Mathayo. Tutasoma Yohana mstari wake wa 11 mstari wake wa 25. Yesu akamwambia, mimi ndiyo huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Tunaona Yesu anasema yeye ndio huyo ufufuo, na huo ufufuo ndio Ayubu anaongojea. Manake anasema angeongojea siku ya vita yake yote hadi hiyo siku ya kufungulia imfanye nini? Imfikie. Kwa hivyo tuendelee kujifunza. Kuna swali ambalo Ayubu ameuliza, je, mtu akifa atakuwa hai? Na tunafaa pia sisi kujua, manake shetani anatumia njia ya wafu kupoteza watu wa Mungu. Na Ayubu ameuliza, je, mtu akifa atakuwa hai tena? Kwa sababu watu wengi husema huyo mtu akifa huenda mbinguni, ama huyo mtu akifa huwa anaona kile kinafanyika. Kama sasa ukiangalia
Okuti petali nda cove, nda combuto yove, nda cakupi. Mas ocili caco cakuti sha epata lyove lalimwe eteke limwe akakusetukule vali eci wapanga ndeti. Okapalama, okakakavala. Quem vai bater o tacho pote aqui lá. Ndakufetikiliko agora segue. A prima você aqui.
Ah, tá, não, não.
Você também pode bater, né? Com o kutululi.
Okuti setali vimbo lyetu mulo vo Korea. Nda cakondisela vali ove onduko ya Changine masi ndakuveta onjongole yange ndakuveta. Nunca mais acontece.
Batene mko força, tem medo.
Ove watima tala lela pomweti walutima wove kukavanje konyima katikaya vepata tikapalama tikakakavala tala timola olonjali endela timola amanjange kwahile.
Kutikula mwemo mola ndingacho wapi. Escola não tem. Upano. Upano.
Não, filho, eu não tive descasadinho. Consegue me descasadinho. Meu filho, nada que eu te fiz.
Nando bate, não, não, não mete colo.
Mas só Deus.
Manene. Omola kila utito. Ocisima ciwa semana kwendela lika wove. Amen. Kwendela mwele kapalama. Ame sakulinga ati cipito citangi. Ove amanele po katuka mokwenda konjo. Mala wandishopa ño. Ove kwende ngolo.
Watu wengi wanachapa maiti. Tasoma Mhubiri 9 mstari wake wa 5 tukiendelea hadi mstari wake wa 6. Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Tunaona wafu hawana sehemu chini ya nini ya dunia. Tena tunaambiwa katika mstari wa 6, mapenzi yao na machukio yao na ushuhuda wao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Kwa hivyo tunaona mtu akishakufa hana sehemu yoyote, kitu yote yenye ambayo inafanyika chini ya jua. Kwa hivyo kama hakuna sehemu yoyote yenye inafanyika chini ya jua, wenye wanasema marehemu anaona kile kinachofanyika, hilo sio fundisho la Mungu. Manake Biblia inasema huyo mtu hana sehemu na ajui, yani hata mtu alikuwa anapenda amjui, wala mtu mwenye alikuwa anamchukia amjui, ajui, wala ajui kama alikuwa anachukia ama ni kama mtu akiwa amelala usiku fofofo. Yaani yule mwenye amelala kabisa, ajui neno, ajui chochote. Yaani lakini mtu mwenye ameamuka ndio anajuaga nini. Kwa hivyo mtu akilala huwaga anasahau kila kitu. Maiti ni kama mtu mwenye amelala, amekufa yani. Maiti amekufa, amelala kabisa. Ndio manake ajui chochote. Kwa hivyo hata wenye wanamchapa ama wenye wanamfanyia mambo ama wenye wanamfanyia sherehe, yeye hana habari. Ajui kama aliwacha watoto ama alikuwa na nini ama alikuwa, yani kumbukumbu yake, yani mafikiri yake yote imesimama pap. Hakuna kitu yote inaendelea, hakuna yani jambo lolote inaendelea. Na kwa nini watu wanaamini watu wanaona kenye kinachoendelea wakati yenye mtu amekufa? Kwa sababu watu hawana elimu ya Mungu. Tunaona katika Mwanzo 2 mahali tumesoma, Mungu alisema utakufa hakika. Hilo ndio fundisho la Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu wanajua maiti akikufa hakuna kitu yote anaelewa, ashakufa. Watu wa Mungu washughuliki na mambo mengine, wao ni kuchukua mwili waende wazike. Hakuna kuwafanyia ati sijui kitamaduni sijui nini. Watu wa Mungu hawana hizo, manake wao wamesimama na fundisho la Mungu. Lakini watu ambao wanasimama na fundisho la shetani wanasema huyu mtu hajakufa, anatuona, wacha tumuongeleshe. Na ndio unaona vituko zinafanyika, maiti akikufa, mtu akikufa anapelekwa katika gari, ati gari inakataa kuguruma. Gari ikikataa kuguruma, ati wanatoa huyo mtu, wanamchapa, wanamchapa, anamuongelesha, ndio wanarudisha kwa maiti, au wanarudisha kwa gari. Ndio hiyo gari inakubali kufanya nini? Kwenda. Lakini hiyo sio ati ni kitu imefanyika hivyo, hapana. Ni shetani yako nyuma ya pasia, anachezea watu akili. Akiwachezea akili, anawaambia, anataka kuonesha huyu maiti, kwa sababu shetani hapo anahubiri mahubiri yake ambayo alianzisha pale hivi Edeni akisema hakika mtakufa. Kwa hivyo anataka kuonesha hata maiti akiwa hata maiti haijakufa.
Anapinga fundisho la Mungu kwa kuwa mtakufa hakika. Sasa yeye alimwambia hamtakufa hakika. Kwa hivyo sasa anataka kuonesha watu, kueneza injili yake ambayo hakika huyu mtu hajakufa. Tunaweza muongelesha, tunaweza mfanyia vitu zenye ambazo zitamfurahisha. Ndio unaona wengine kama mwenye gari imekataa kuenda, wanasema hapana, huyu mtu anakataa kuenda kwa sababu hajajenga nyumbani, ama kwa sababu mwenye mlimuua ako kwa hii gari, ama kwa sababu bla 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 kama hizo. Lakini ni shetani anafanya kazi pale nyuma ya pasia, yeye ndiye anafanya ile gari isigurume, ndiyo injili yake iendelee. Na injili inaendelea mpaka makanisani wakisema iweke mahali pema, iweke roho yake mahali pema peponi. Tutaangalia mpaka roho, maana ya roho huko, tutaendelea mpaka huko. Haya, wacha tuendelee kusoma tuangalie. Sasa angalia hapa vile Biblia bado inaendelea kutuonesha, kwa sababu inajaribu kutupruvia hali hizi vitu zenye ambazo zinatendeka kwa wanadamu wanafanya sio vitu za Mungu, kwa sababu Biblia iliwaona kitambo. Angalia hapa inasema hivi: wanawe hufikiria heshima, wala yeye hajui. Yaani yeye hana habari, hajui. Wanaofikiria heshima, lakini yeye mwenyewe hajui. Yaani wanaofikiria heshima, watoto wake hufikiria heshima kiaje? Kununua sanduku ya nguvu ya pesa mingi, kununua mavazi ya bei, kumfanyia mazishi ya hali ya juu. Unaona, huyu mtu hana habari, alikufa. Hata muende mtupe hapa kulio na umbwa ama mtupe kwa takataka, yeye hajui, ama mchome ama mfanyie nini, yeye hana habari. Yeye hana habari hata. Inaendelea. Kisha wao huaibishwa, lakini yeye hana tarudia. Kisha wao humwaibisha. Okay. Naendelea. Tuendelee. Kisha sana sana mtu akifa, wao husema lazima huyu mtu kwanza apelekwe kwa nyumba yake alale mara ya mwisho. Ati lazima huyu mtu apelekwe kwa nyumba alale mara yake ya mwisho, aone nyumba yake mara ya mwisho. Lakini kama anapeleka mtu alale kwa nyumba mara yake ya mwisho, jiulize, je, huyu mtu wanasema anaona ama haoni? Si kumaanisha wanaona, wanasema huyu mtu bado hajakufa, ako hai. Wako katika fundisho gani? Hakika hamtakufa. Na wachungaji ndio wabaya, kwa sababu wamekosea watu, kwa sababu hawaambii ukweli. Mtu akitaka kupata pesa anaifungua kanisa, anaambia watu, hataki kuambia, kwa sababu hana ukweli, hakuna ukweli atapea watu. Yeye haja yake ni pesa. Na wameharibu akili za watu wengi, wamewafundisha uongo. Mtoto amezaliwa, amepata wazazi wakiwa wamefundishwa uongo, naye anaishi kwa ile uongo. Kwa hivyo hata ukweli ikikuja haiamini. Lakini sasa kama uamini Biblia, sijui mtu anaweza faidika aje yenyewe, kwa sababu Biblia ndio mwongozo wetu. Kwa hivyo kama Mungu anasema hakika mtu atakufa, mtu atakufa, hakika atakufa, na akikufa hakuna shetani anakuja anasema hakika utakufa. Ndio maana unaona hizi vituko zinaendelea, maana ile mafundisho ambayo inaendelea na ile tamaduni ambayo inaendelea ni ya shetani, sio tamaduni ya Mungu. Tuendelee kusoma tuone. Kulingana na bado hilo jambo la watu kutoamini, kuna jambo lingine tena hufanyika. Na kwa sababu shetani anajua ameshawateka hivyo, mtu hajakufa, ndio maana unaona wengine wanatokewa na watu wao waliokufa. Watu wao waliokufa. Na tumeona kulingana na vile gari inavyokataa kwenda, Tumejifunza kulingana na vile gari, tumeona kulingana na vile gari inakataa kwenda, sio ati ni huyo mtu, mtu ashakufa. Kwa hivyo ni shetani yako nyuma ya pasia anachezea watu akili. Sasa jambo lingine ambalo huwaga linafanyika, huwaga linatokea watu, ni jambo ambalo wafu, mtu amekufia pengine na mzazi, amekufia pengine na ndugu yake ama rafiki, yule mtu anakuja anamtokea. Sasa hiyo ndio waga sasa imeharibu zaidi, kwa sababu ni kweli utatokewa na ni kweli ametokea. Kweli mtu atasema ametokewa na aliona, na kweli kuna wenye wanasemaga waliona. Lakini wacha tusome Ayubu 7, Ayubu 7 mstari wake wa Ayubu 7 mstari wake wa 9. Ayubu 7 mstari wake wa 9 hadi 10. Kama vile wingu litokomavyo na kutoweka, ndivyo hivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa. Unaona hapa hivi, mwenye amekufa inasemekana kama vile wingu huondoka, hivyo navyo ndio huyo ameondoka, yaani hatarudi tena. Tarudia hili andiko, kama vile wingu litokomavyo na kutoweka, ni hivyo hivyo huyo ashukaye kuzimu hatazuka tena kabisa. Twende hali tusome mstari wa 10. Hatarudi tena nyumbani mwake. Unaona hapa hivi, hatarudi tena. Mtu akikufa hatarudi tena. Kwa hivyo ukiona mtu anarudi alikufa, jua ni shetani, unafaa umkemee. Jua ni shetani. Na unaamini na watu wenye wanaamini hao watu wanarudi, sababu gani nafanya waamini? Kwa sababu wachungaji wamekuwa wala kondoo. Yaani kazi yao ni toa ndugu, toa dada. Hatarudi tena wala mahali pake hapatamjua tena. Haya mafungu unafaa ukae chini uyasome vizuri, uelewe hali ya wafu na kuamini wafu wanaweza rudi, wafu wanaweza kusikia. Hiyo ni fundisho ya shetani, fundisho mbaya sana spiritually. Yaani ni kiroho, yaani unaaminishwa ile kitu ambaye ni, yani ni kama uchawi. Kama uchawi. Tofauti ya mchawi, tofauti ya mtu mwenye anaamini wafu hawakufi na mchawi ni kitu moja. Tuendelee kujifunza na kuelewa, kwa sababu hizo ni roho mbaya. Unaona mtu anakuja, kwanza wenye wamepoteza watu sana ni wahubiri. Unaona mtu akishakufa, wenye wanaenda kumzika wanasema Mungu iweke roho yake pema peponi. Ni kama kisa moja nilisikia mtu wa ati mazishi ilikuwa inafanyika, pastor akasema wacha tuzike mtu haraka ndio ili masaa ya saa 7 ikifika, alikuwa ni nini, mazishi ya watu wa Catholic. Walikuwa kwa sababu wao zikana mapema, akasema wacha tuzike mtu haraka haraka ndio hii lunch ikifika enda kakule lunch wapi? Mbinguni. Ambapo ni uongo. Na unasikia wanasema Mungu iweke roho yake pema peponi. Sasa hapo ndio wao husema ati roho ndio sasa ndio inaona kile kinaendelea. Sasa wacha tuangalie, je, roho ni nini? Roho ni nini? Ili tuweze kuelewa Biblia na tujue, tuondoke katika uongo, kwa sababu hili fundisho la wafu hawajakufa ni la shetani, la shetani kabisa. Tutaenda katika Mwanzo 2 mstari wake wa 7. Mwanzo 2 mstari wake wa 7. Nasema hivi, Mstari wake wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Unaona Mungu alipuliza nini katika pua? Pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Tarudia ili fungu tena. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia, sikia sasa hapa, akampulizia pumzi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Amempulizia nini? Pumzi. Wapi? Kwa mapua. Hiyo weka kwa akili. Mtu akawa nafsi hai. Kwa hivyo alipuliziwa. Kwa hivyo ni matope ilikuwa imetengenezwa, akaitengeneza vizuri, akampulizia pumzi ya uhai wapi? Puani. Mtu akawa nini? Nafsi hai. Elewa hiyo. Sawa, wacha tuendelee ili tuelewe zaidi. Tutasoma Ayubu 27 mstari wake wa 3. Ayubu 27 mstari wake wa 3 inasema hivi: kwa kuwa uhai wangu ungali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i puani mwangu. Ati roho ya Mungu iko wapi? Puani mwa nani? Mwa Ayubu. Kwa hivyo kama iko puani mwa Ayubu, na Ayubu ni kama sisi, ni mwanadamu kama sisi, wewe jiulize, roho ya Mungu kama Ayubu kwako iko wapi? Puani. Na Mungu alipulizia nini katika pua mtu akawa hai? Kilikuwa tu kimatope. Mungu akapulizia pumzi ya uhai kwa pua. Na Ayubu anatuambia roho ya Mungu i puani mwangu. Najaribu kupata hapo. Najaribu kupata kile kinaendelea. Pumzi ya uhai i puani mwangu. Yaani tarudia verse tena. Kwa kuwa uhai wangu ungali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu. Connect na Mungu pale akiumba mwanadamu alipuliza pumzi kwa pua, na katika Ayubu anasema pua, roho ya Mungu i wapi? Roho ya Mungu. Kwa hivyo kulingana na hapo hivyo mahali tumesoma, si unaona roho ni pumzi. Pumzi kwa sababu nini huwa kinatoka kwa pua? Nini huwa kinatoka kwa pua? Ndio ili ukae. Saa hii ukienda uzibwe mapua na usiweze kupumua na mdomo. Kwa sababu pua na mdomo iko mahali zimeenda zimepataniana na wapi? Pale ndani iko mahali waga shimo zimepatana pua na nini? Ndio unaona mtoto in case ukimpea maji vibaya anatoa na wapi? Na mapua. Anaweza toa na mapua. Umeona? Ziko connect. Unaona wale watu wanavuta sigara? Anavuta sigara kwa mdomo, anatoa na mapua. That means iko connected. Kwa hivyo mtu akiweza funikwa mapua na mdomo, anafanya nini? Anakufa. Kwa sababu ana nini? Ana roho ya Mungu, yani hakuna ile pumzi ya Mungu ambayo aliweka pale. Na tumeona katika Ayubu, hiyo ndiyo roho ya Mungu. Mwanzo 3 mstari wake wa 4. Joka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Hili ndilo fundisho ambayo inafundishwa katika makanisa sasa, ama hizi zama. Watu wamepotezwa, hawafundishi kulingana na vile Mungu alifundisha. Wanafundisha fundisho la shetani. Kwani shetani alifundisha aje? Taenda katika Mwanzo 2 mstari wake wa 17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Tunaona Mungu anasema utakufa hakika. Na kama utakufa hakika, shetani akaja na fundisho lake ambalo watu wamekataa fundisho la Mungu, wanaenenda katika fundisho la shetani. Shetani anasema tunaona watu wameachana na fundisho la Mungu na kuendea fundisho la shetani ambalo linafundishwa makanisani. Wachungaji badala waenende kulingana na vile Mungu alivyosema, wanachukua Biblia wanapindua. Hakika hamtakufa, ndiyo inafundishwa nini makanisani, fundisho ambalo ni la shetani, fundisho ambalo halihusiani na Mungu. Hata Mungu alifundisha hakika mtakufa, lakini saa hii unaona watu wanachukua wanaenda ibada za maiti, wanaenda ukumbusho, wanaenda nini, wanafanya vitu za kiajabu ambazo Mungu hakutaka mambo kama hayo yafanyike, kwa sababu yale ambayo yanafanyika saa hiyo, wakati yenye unafanya hivyo, shetani ndiyo anafanya nini? Anapata nguvu, anapata nguvu, ndiyo anayeabudiwa pale. Kwa hivyo tunafaa tuenende katika njia za Mungu. Hali ya wafu inafaa ijulikane, na ni fundisho ambalo lina uungu na lina ushetani. Kwa hivyo ukienenda kulingana na vile Mungu alisema, unaenda katika njia za Mungu. Ukienda kulingana na vile shetani anasema, hakika hautakufa. Ndio maana unaona watu wanatokewa na watu ambazo ni maroho za shetani, za mashetani. Maana injili ya shetani, shetani anataka injili yake iendelee ya kuamini hakika utakufa, utakufa. Tusome Ufunuo 2 mstari wake wa 9. Ukiona makanisa ambayo yanafundisha huyo mtu ameenda mbinguni, huyo mtu anaona, Mungu iweke roho yake mahali pema peponi. Kanisa ambayo inaamini mtu akikufa bado roho yake inaona, na tumeona roho ni pumzi. Kwa hivyo pumzi haiwezi ona. Mtu bila pumzi ni matope. Pumzi bila mwili ni bure, yani haiwezi fanya kazi. Pumzi yenye Mungu alipuliza na udongo zikikombainiwa inakuwa ni mtu hai. Hapo ndio kunatokea mtu. Pumzi ikitoka mtu anakufa. Pumzi ikimuingia anakuwa hai. Masinagogi ambayo yanafundisha wafu bado wanaona, ama bado wafu mnaweza wafanyia ibada. Ufunuo inasemaje? Ufunuo 2 mstari wake wa 9 inasema, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Kwa hivyo kuna sinagogi la Shetani hapa, wenye wanaendani na vile Mungu anavyofundisha haliwezi kuwa kanisa la Mungu. Na pia tusome Ufunuo 3 mstari wake bado wa 9. Ufunuo 3 mstari wake wa 9 inasema, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Naona kuna sinagogi la Shetani, yani ambalo ni kanisa ambalo linafananishwa na kanisa, yani ni sinagogi ambalo linafundisha uongo, ambao wanajisema wao ni Wayahudi, lakini ni sinagogi la Shetani. Kwa hivyo fundisho linaweza fanya hilo kanisa likuwa la Mungu ama likuwa la Shetani. Haya, tusome Yeremia 23, Yeremia 23 mstari wake wa kwanza.
Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa hivyo tunaona badala ya wachungaji walete kondoo kulingana na mafundisho ya Mungu, wanawatawanya. Wanatawanya na nini? Mafundisho ambayo si ya kweli. Kwa sababu wenye wanaamini wafu wanaishi, si wanafanyia wafu ibada. Hii ibada itakuwa nini? Ya mizimu. Mungu na shetani, nuru na giza, hakuna mahali zinapatana. Kama utafanya ibada ya shetani ya wafu, Mungu hayuko hapo. Mungu atakuacha uendelee na ibada zako. Tenda mstari wa 4. Turuke hadi mstari wa 4. Taruka hadi mstari wa 4. Nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala hawatapotea hata mmoja wao, asema Bwana. Tunaona Mungu atabadilisha wachungaji, kwa sababu wachungaji wenye alipatia nini, alipatia kondoo, wamepoteza kondoo. Yaani wanawatawanya kwa mafundisho mabaya ambayo sio mafundisho ambayo inaendana na Mungu, mafundisho ya kishetani. Sababu vile Mungu alivyofundisha sio hivyo wanaendeleza mafundisho. Manake Edeni ilikuwa ni shule. Na ile shule badala kulikuwa na mwalimu ambaye ni Mungu, na mwalimu mwingine akajitokeza baadaye. Alijitokeza baadaye kutaka kudai ibada. Tusome Isaia. Tusome Isaia 8:20. Isaia 4, kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Yaani hapana asubuhi, yani hakuna nuru. Watu wa giza, watu wa muovu shetani. Kwa hivyo kile tunafaa kujifunza ni fundisho la wafu, hatufai, tunafaa kuwa tunalijua. Hatufai kukosa kulijua. Manake hapo ndio shetani ako na fundisho lake ambalo ameweka, ambalo linahusiana na umizimu. Kwa sababu utaenda kuona watu, mtu anafanya vituko, vituko, vituko. Ndio manake unaona shetani anatumia opportunity kutokea watu, kudanganya watu. Yaani hiyo sio ibada ya Mungu. Ukishaingia kwa hiyo ibada, wewe umeshakuwa unafanyia ibada shetani. Tujue ukweli wa Biblia, na tukijua ukweli tutampotea shetani. Shetani hana shida na watu kwenda kanisani, hana shida na kufanya vitu yote. Ako na shida tu ukijua ukweli. Juu anajua ukijua ukweli utamtoroka. Kwa hivyo tujifunze Biblia na tukubali kweli ambayo iko kwa Biblia, tukubali kurekebika.